Mwaka 2024, na hapa ni moja kwa moja kutoka ndani ya jiji la Sao Paulo nchini Brazil. Macho na masikio ya walio wengi kutoka Tanzania kwa leo ni kutoka ndani ya jengo hili,
Tumeandaa makongamano na majukwaa ya kuendeleza biashara na uwekezaji baina ya Tanzania na Brazil, tukiongozwa na kituo cha uwekezaji Tanzania.
ambapo kwa kushirikiana na serikali ya Brazil, ubalozi wa Tanzania nchini Brazil unaandaa jukwaa muhimu na akram katika sekta ya biashara, uwekezaji na mambo mengine yanayohusiana na biashara baina ya mataifa haya mawili kwa maana ya Tanzania na Brazil.
I believe that is the biggest delegation that African country in Brazil at this time, because we have different sectors at the same time looking for to develop the opportunities and of course start to develop not just an event, but a movement. That's very important. We need to forward.
Brazil ni nchi rafiki sana na Tanzania. Sasa sisi kampuni kwa kushirikiana na TIC na ubalozi wa Brazil, ubalozi wa Tanzania hapa Brazil, tunataka kukutana na wawekezaji waje kuwekeza katika miradi yetu. Tanzania ni sehemu sahihi sana, na hivyo basi nawaalika watu wote wa ndani na nje katika safari hii ya kuwa na umeme safi, umeme wa rafiki wa mazingira ambao ni Tanzania, ambao ni joto ardhi.
Brazil kwa sukari ni leader duniani, kwa maana kwamba kwa uzalishaji ni namba moja, lakini hata katika teknolojia ya uzalishaji wa sukari, teknoloji za shamba, teknoloji za kiwandani vile vile ni namba moja. Kwa hiyo sisi kama Tanzania ambao tasnia ya sukari inakuwa kwa kasi sana, tumeona ni fursa nzuri ya kuja hapa kuja kujifunza kwa wenzetu kwamba kwa hatua ambayo wamefanya katika maeneo ya teknolojia na katika maeneo ya uzalishaji kwa kiwango cha juu, lakini na bidhaa zingine ambazo zinaambatana na sukari walifanya nini.
Sisi kazi zetu kama balozi ni kuzitafuta na kuzifungua fursa hizi, lakini baada ya kuzitafuta na kuziweka wazi na kuziweka bayana, basi inatakiwa watu wetu wazichangamkie. Baada ya makongamano haya, tutakuwa na watalii wengi sana kutoka eneo hili kuja kutalii Tanzania.
Na hapa ni Sao Paulo, Brazil, na hii ni Kadoshi TV.